Katibu Tawala wa Mkoa wa Tabora, Dr. John Mboya, amewataka wananchi wa Mkoa wa Tabora kushirikiana na serikali pamoja na wadau katika sekta mbalimbali ili kupunguza kiwango cha mimba za utotoni kwa mkoa wa Tabora. Dr. Mboya ameyasema hayo siku ya Jumamosi wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema kwa mkoa wa Tabora tatizo la mimba za utotoni limepungua kutoka asilimia 43 kutokana na jitihada zilizofanywa na serikali katika mkoa huo.
Tatizo la mimba za utotoni mkoani Tabora lipo kwa kiasi kikubwa, ingawa takwimu zinaonyesha kupungua kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa mujibu wa utafiti wa afya na kidemografia Tanzania unaonyesha kumekuwa na mafanikio katika kupunguza mimba za utotoni kutoka asilimia 43 mwaka 2015 hadi asilimia 29 mwaka 2022. Kwa hiyo utafiti ukifanyika mwingine, tunategemea kiwango hiki kitakuwa kimepungua zaidi kwa mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia niombe wadau wote tushirikiane kwa nguvu zote kutokomeza kabisa changamoto hii ya mimba za utotoni. Tunahitaji msaada mkubwa sana wa wazazi, tunahitaji msaada mkubwa sana wa halmashauri zetu za wilaya, tunahitaji msaada mkubwa sana wa viongozi ngazi zote katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi ili kupunguza tatizo hili la mimba za utotoni.
Dr. John Mboya amewataka wananchi wa mkoa wa Tabora kutoa taarifa katika uongozi wa serikali pindi wanaposhuhudia suala la mila kandamizi kwa wanawake, jambo linalopelekea kuongezeka kwa ukatili wa kijinsia kutokana na mila hizo.
Ziko mila kandamizi ambazo zinamkandamiza mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akishafiwa na mume wake wanakwambia hana haki. Sasa wengine wanasema kwamba zile mila na desturi zao ndizo zina nguvu kuliko sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni wajibu wetu sisi kuweza kutoa elimu na kuchukua hatua kwamba hapana, tunayo sheria ya ndoa, tunayo sheria nyingine ambazo zinamlinda mwanamke. Kwa hiyo sisi tukiruhusu ule ubakaji wa kisheria ukifanyika, makosa yanakuwa ni ya kwetu sisi watendaji, kwa sababu nafikiri waandishi wa maafisa wetu wa habari mtakubaliana na mimi kwamba hakuna mila na desturi za ukoo fulani au za kabila fulani ambazo zina nguvu kuliko sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, Mboya amesema kuwa kuelekea siku ya wanawake duniani, serikali ya mkoa wa Tabora imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa wanawake kwa ajili ya kuwawezesha kiuchumi.
Swali kule kujiuliza katika maadhimisho haya, je, imewafikia wanawake kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani? Bahati nzuri kama nilivyowaambia kwa upande wa Tabora tumetekeleza vizuri, nimewaambia katika hiyo bilioni 4.3, bilioni 1.9 wamekuwa wanawake. Kwa hiyo ni data nzuri na mimi nimefarijika kwa kupata taarifa hiyo. Lakini tunaambia kuna mfuko wa wanawake ambao unatolewa kupitia benki ya NMB na sisi tumekubaliana tutashirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto tuweze kueleza vizuri ili wanawake waweze kuijua. Na tumekubaliana na afisa ustawi wa jamii katika maadhimisho haya, basi tutapata taarifa stahiki, tujue mkoa wetu umeletewa kiasi gani, kikubwa tujue taratibu za utoaji wa mkopo zikoje ili wanawake waweze kunufaika. Lakini pia kuna mifuko mingine ambayo ipo ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, interventions mbalimbali ambazo zinawawezesha akina mama labda kupitia kwenye makongamano na kadhalika. Ni vizuri pia tukaweka sawa.
Sanjari na hayo, Katibu Tawala wa Mkoa wa Tabora Dr. John Mboya amewataka viongozi wa dini katika kuelekea siku ya wanawake duniani kutumia nyumba za ibada kuwaelimisha wananchi katika malezi bora ya watoto ili kujenga familia iliyo bora katika jamii.
Lakini pia viongozi wa dini ni muhimu sana watumie nyumba za ibada kutoa ujumbe mahususi kuhusu umuhimu wa malezi bora ya watoto katika kujenga familia na taifa imara la Tanzania. Sababu pia haya yamo kwenye Biblia na pia yamo kwenye Qur'ani. Ni masuala ambayo pia yanagusa imani zetu za kidini. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwaombe viongozi wetu wa kidini waweze kutoa hamasa stahiki kwa waumini wao ili waweze kushiriki pia katika maadhimisho haya kwa vitendo.
Na kuyaenzi pia.
Hata hivyo, maadhimisho hayo ya siku ya wanawake duniani kwa mkoa wa Tabora yatafanyika wilayani Nzega na kikanda yatafanyika mkoani Kigoma na kitaifa yatafanyika mkoani Arusha, ambapo baadhi ya wanawake kutoka mkoa wa Tabora watakwenda kushiriki maadhimisho hayo kitaifa, ikiwa ni pamoja na kutangaza bidhaa ya asali pamoja na karanga. Mimi ni Faraja Simkwai wa Radio Tabora FM.